Tukiachana na hayo, shule ya msingi ya Kanduyi DB wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mbunge wa Kanduyi kupitia hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge kuchimba maji katika shule hiyo. Evans Ahao anatuarifu.
Akizungumza na waandishi wa habari, Kennedy Mulimba ambaye ni mwalimu mkuu ameonyesha furaha yake katika ofisi ya mbunge kwa juhudi za kuleta suluhu ya maji katika shule hiyo. Shule hiyo imekumbwa na uhaba wa maji kwa muda mrefu, suala ambalo limekuwa likilemaza shughuli nzima ya masomo katika shule hiyo.
Na nashukuru kwa kufikiria hii shule ya Kanduyi DB imesahaulika kwa muda mrefu. Ametuchimbia maji, maji iko tayari, ni kuweka tu pump alafu tunaanza kutumia maji. Pia amehakikisha kwamba madarasa yetu ya kitambo haya yamekuwa renovated, yamefanyiwa repair, sasa inakaa smart. Pia nashukuru ya kwamba wafanyikazi wa ofisi yake ni watu wazuri na kupokea watu vizuri. Kila mara ninapoenda kwa ofisi yake wananipokea kwa furaha.
Aidha, mwalimu huyo aliwaomba wahisani kujitokeza na kurekebisha madarasa ambazo haziko sawa kwa mazingira bora ya kusomea.
Lile jambo ambalo pengine ningelimuomba, hii shule bado ina mahitaji mengi. Ya kwanza, kuna majengo ya kitambo kabisa ambayo madarasa mengine tumeambiwa na Wizara ya Afya haifai kutumika. Kuna madarasa ya zamani pia ambayo inataka repair. Yote kama ikiwa repaired iwe kama hii, yale ambayo inaweza kuwa repaired, nitashukuru sana.
Mwalimu huyo vile vile alitaja ukosefu wa mashine ya kuchapisha mitihani kama changamoto kuu. Aliongezea kuwa shule hiyo inatumia fedha nyingi kuchapisha mitihani, suala ambalo amesema kuwa itawasaidia sana na miradi nyingine katika shule hiyo.
Pia kuna upungufu wa kitu kimoja hapa, tungelipata mashine ya kuprint mtihani ingekuwa mzuri sana. Tunatumia pesa nyingi kutafuta mitihani nje, kuchapisha mitihani nje. Tukipata printer ya nguvu, tuwe tunachapisha mitihani yetu hapa sisi wenyewe hapa, itakuwa vizuri. Kwa hii idadi ya wanafunzi karibu 900 hawa wanataka mitihani kwa wingi, na kama tuna mashini yetu itakuwa mzuri.
Kulingana na Wizara ya Afya, shule moja kati ya tatu nchini Kenya bado haina huduma ya maji salama, huku nusu ikikosa huduma za usafi wa mazingira. Wizara imebainisha zaidi kuwa asilimia 98 ya shule katika maeneo ya vijijini hazina huduma ya usafi inayochangiwa na ukosefu wa maji katika shule. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.